Yake niwahakikishia Tanzania, Rais Magufuli kumbe Yanga. Kumbe Yanga bwana, tulikuwa hatujui. Na ndio maana leo hata yeye akiondoka naamini amekuja na mguu mzuri wa bao 1-0.
Unamwambiaje rafiki yako Haji Manara?
Haji Manara ni kama bata, kazi ya bata kualisha tu. Bata ana heshima, hata umweke wapi, hana ustaarabu, yeye anaalisha tu. Sisi Yanga leo ndio tumefungua milango. Hatutaweza kufungwa na Simba tena maishani.
Gani?
Unasema
Ushindi huu una maana gani kwa mashabiki wa Yanga?
ushindi huu kwetu ni mkubwa sana. Tulikuwa tu hatujajipanga, tuna matatizo madogo madogo. Lakini sasa hivi nataka niwahakikishie Watanzania, wana Yanga, kwamba Yanga sasa hivi kufungwa na Simba haitawezekana tena maishani mwao. Haitawezekana tena. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kumbe Rais Magufuli bwana, kumbe ni Yanga. Tulikuwa hatujui. Kuja kwake leo kumedhihirisha kabisa Yanga inashinda kwa kishindo. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Labda unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa?
Mashabiki wa Yanga sasa hivi wajitokeze kwa wingi uwanjani. Wajitokeze kwa wingi. Saa ya ukombozi ni sasa. Umeona Yanga wamecheza mpira ambao hawajawahi kutokea. Hii inamaanisha tuna uwezo mkubwa. Nataka nikueleze kitu kimoja. Sisi Yanga kuanzia leo ni mwendo wa 2-1, 2-1 mpaka ligi inaisha.
Kwamba hamna kitu, hamna nini.
Zile sare nne ndio harusi yake imefanyika leo na mmeshuhudia. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kwamba mashabiki tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana. Njia ya ubingwa iko wazi. Wale wanaoipa Simba ubingwa waendelee kuipa maredioni na magazetini, lakini uwanjani tunakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ubingwa bado uko wazi.
Neno lako kwa Haji Manara, maana alionekana kuwabeza Instagram.
Mwache huko kwa Hispania akae.